Gimbo, pole kwa mchezo, mmepoteza kwa mabao 4-0. Mchezo ulikuwaje leo?
Asante sana kwa pole yako. Mchezo ulikuwa mgumu, inshallah tumekutana na Simba ipo bora. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga game zijazo.
Kitu gani ambacho Simba waliwazidi sana leo?
Tulifanya makosa, walituadhibu, hajatuzidi sana ila tulifanya makosa. Unajua mchezo wote ukifanya makosa mpinzani atakuadhibu tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotujalia, sio matarajio yetu, tutajipanga game zijazo.
Ulikuwa unakula sahani moja leo na Mohamed Hussein Zimbwe. Kitu gani ulikuwa umekipanga sana kwake leo? Ulikuwa umepania kumkaba leo?
Yani mpira ni mchezo wa teamwork. Kuna kushambulia na kukaba. Kwa hiyo sehemu ya kukaba lazima tukabe kitimu, sehemu ya kushambulia lazima tushambulie kitimu.
Lakini ulikuwa umembana sana.
Sababu ndio ilikuwa ni plani yao wapitishe kule, sababu na mimi nilikuwa nacheza kwenye njia zake, mradi asipite, kuisaidia timu yangu isifunge magoli mengi sana.
Mmeshindwa kupata leo pointi, lakini ligi ni marathon. Unaiona wapi Fountain Gate msimu huu?
Naiona Fountain Gate msimu huu itakuwa katika nafasi za tano za juu. Inshallah watuombee dua mashabiki zetu, sisi tunawahakikishia tutafanya vizuri, kwa sababu leo tumekutana na timu bora na Afrika inafahamika, Simba ni timu bora. Tutapambana game zijazo, na of course tutakutana nao raundi ya pili, watakuja kwetu, tutajirekebisha makosa tuliyofanya, tutarudisha kisasi na sisi.
You didn't play today. What's wrong with
No, the problem is about working permits.
you?
My working permit is not ready. Not only me, all the foreigners, working permit is not ready.
Yeah.
That's
Okay, how did you see the game today? You lose it to a first match in a Premier League.
It's not easy.
Yeah.
Playing with Simba is not easy. It's a tough game. So me, I know definitely Simba will win because first of all, it's not easy for you to play with Simba, and secondly, all the foreigners, they were out. So you can see, and you could see how the environment is. Simba dominate the game. So definitely, I know they are going to win, and they have a new system and new players. So definitely, but it's not easy for me because you see your colleagues are beaten. It's not easy. Yeah.
It's hard sometimes. But how do you see Fountain Gate in this season?
Sometimes it's very, very hard. Yeah. Oh, we are going to perform very well because first of all, first match, I know we lost first game.
Yes.
Second game, we are going to play against Namungo. We are going to perform because that match, all the foreigners will play. Yeah, they say because yesterday they told us by tomorrow everything will be fine. So I hope they are going to get 3 points.
Vipi mwana?
Safi.
Shwari.
Fresh.
Pole sana kwa mchezo.
Asante, asante sana.
Ulikuwaje leo?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, mechi imeisha salama, hamna alopata majeraha, hicho ni kikubwa.
Mmecheza dhidi ya Simba, mmepoteza kwa mabao 4. Wapi Simba waliwazidi leo?
Simba, cha kwanza Simba ni timu kubwa ya, na pia Simba ni watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo japokuwa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kucheza kupambana nao, lakini imetokea sio bahati kushinda mechi ya leo.
Eneo gani hasa mliona kwamba mmezidiwa sana?
Yani sio kama tumezidiwa, ila mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo yani unatengeneza makosa mengi unapoadhibiwa. Lakini sio kama wametuzidi sana, kwa sababu ilikuwa tunapokezana, tuna muda tunashambuliana, wanatushambulia wao, kuna muda wanatushambulia sisi, na sisi tunawashambulia wao.
Umetoka Zanzibar, top scorer wa ligi ya Zanzibar, lakini sasa hivi uko ligi kuu Tanzania bara. So far mpaka sasa hivi mechi ya kwanza hii, lakini pia umeweza kuwa na wenzako kambini. Kitu gani unakihisi ukiwa ligi kuu ya Tanzania bara umekipata?
Kikubwa ligi ndio zile zile, ligi hazitofautiani, kule kupo ni Zanzibar, huko ni bara. Kwa hiyo kikubwa wategemee mashabiki, wategemee kitu kutoka kwangu, naamini nitafanya vizuri kwa sababu ndo kwanza mechi ya kwanza tumeanza leo na timu ambayo tumeanza ni timu kubwa. Kwa hiyo japokuwa kwa focus yangu pia ilikuwa nifanye vizuri, lakini sijapata bahati ya kufunga leo katika mechi ya leo.
Unajiona ukiwa katika wale mastreka ambao watakuwa wanapambania kiatu cha ufungaji bora msimu huu wa ligi kuu bara?
Ya, najiona na ndo target, yani ndo target za kuleta competition katika mastreka ambao wa ligi kuu ya NBC, na mimi ni mmoja wapo.
Zima.
Pole kwa mchezo.
Asante sana.
Mmepoteza, lakini umeonaje mchezo leo dhidi ya Simba?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, tumecheza mchezo salama, tumemaliza salama, ila Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, tumefanya makosa, wametuadhibu.
Wamewazidi wapi leo Simba?
Wametuzidi kwa sababu wao ni timu kubwa, sisi ndo kwanza bado tunajitafuta, ndo kwanza na ndo mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo
Unaiona wapi Fountain Gate msimu huu wa ligi?
Fountain Gate. Na hiyo nambali tu Fountain Gate, tutafanya vizuri.
Kitu gani mnawaambia mashabiki ambao leo wamekuwa disappointed kutokana na matokeo ambayo
Mashabiki naambia wasichoke tu kuja kutushabikia kwa sababu nguvu zao, na sisi tutazidi kufanya vizuri.
You can talk in English but you can say mambo.
Poa, poa, poa.
Mzima. You're doing good.
I don't know about that.
You didn't play today, but you see Fountain Gate played against your teammates play against Simba.
I'm good.
How was it, the game today? How did you see it?
Yeah, I think it wasn't a nice one because we had a different game plan from the beginning. We had a different lineup from the beginning, and then on getting here, they said the foreign players cannot play. And then they have to change the lineup. Even though players that were not prepared to play, they have to change to just to play. And at the end of the day, we got the result we got. But then we are going to go back and see what we can do. Our coach is a good coach, and then he knows what to do. Then or prepare against our Namungo on Wednesday.
You see that even, for example, the foreign player was going to play today. You see that the 4 goals was not...
Now, for me, I can't really tell you whether Simba was going to win or not, but then we would have given Simba a good fight.
Yeah.
Because I remember the two games we played against Gor Mahia of Kenya, it was a good fight.
Yeah, sure.
That at the end of the game, the coach of Gor Mahia was like, oh, these guys, you have a good team. So me, today we already prepared all the foreign players with the local players prepared that we are going to give Simba a good fight. But then we were disappointed. I was disappointed personally because I really wanted to, whenever I want to play against Simba and Yanga, I want to put in my best.
Yeah.
Because these are clubs that people are looking up to. But then I didn't get the opportunity today, so I felt bad.
How do you see Fountain Gate in Premier League this season?
Yeah, Fountain Gate is, I think this season we are looking at top six. We are giving ourselves a top six, and we are going to fight for that. We know whatever happened today is, for me, is gone. And then we are going to work on ourselves and see where to get it right.
All the best.
Thank you so much. I really appreciate it.